Mtazamaji, baada ya hapo viongozi hao walihudhuria ibada mbili za mazishi ikidaiwa kuwa wenda zao walifariki kufuatia ukatili wa polisi wakati wa maandamano. Akizungumza kwenye mazishi ya mandugu Brian Onyango naye William Amulele, Raila Odinga na mkewe Ida Odinga wameshikilia msimamo wa kumnyoshea kidole cha lawama Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome, huku akimtaka yeye kujiuzulu na iwapo basi hatafanya hivyo, wakimtaka Rais William Ruto kumwachisha kazi Koome.
If you think that like killing the children of Kenya is what being an IG means, then you are mistaken. The young people of Kenya who are dying, most of these people who died, they are in their youthful stage. These are our future. If you think you are killing the youth in this country, be careful. I said that yesterday, I'm repeating it again today. Be careful. Yule alichagua Koome kuwa IG, we pia uko na hatia. Kama yule mtu ulichagua afanye kazi na afanye kazi vizuri, kitu gani natakiwa ufanye? Umfanye nini? Umtoe, umfute kazi, si ndio? Si natakiwa umfute kazi? Tunangojea rais. Rais Moi, Ruto. Hata sawa tu. Tunangojea Rais Ruto. Tunangojea siku gani utafuta Koome, kama Koome unaona Koome alifanya kazi mbaya.
Huyo Brian, huyo William na Benjamin ni vijana chipukizi, watoto wachanga kabisa, ambayo haifai wanakufa kwa njia ya vile imefanyika. Hii ni kitu ya kuhuzunisha sana taifa. Manake watoto ni maua ya nchi. Kama ingekuwa wazee kama sisi ingekuwa kitu kingine. Lakini vile hawa vijana wamekufa yenyewe ndio inahuzunisha zaidi. Unajiuliza, hawa watoto wameuawa huko Nyalenda. Nyalenda ilikuwa ni mali gani wa serikali walikuwa wanalinda? Wanatolewa kwa nyumba usiku, wanapigwa na marungu kama mtu ambaye anaua nyoka kwenye shamba la viazi, mpaka wanauawa. Alafu mtu ambaye anatakikana awe ndiye analinda katiba anasema kiholela ati tumewanyorosha. Mimi nasema poleni sana jamii ambayo imefiwa. Kama wanaazimio, sisi tuko na nyinyi pamoja.